Profesa George Saitoti, bingwa wa hesabu Afrika, aliacha kazi ya kufundisha watu na kwenda kufanya kazi ya kudanganya watu akafia huko. Nazungumzia siasa, yaani sanaa ya kuibua matatizo ya jamii na kuonesha jinsi unavyoumizwa nayo, kisha unajifanya kuyatatua, kumbe unayaongeza, kama alivyosema Groucho Marx, kwa sababu bila matatizo hakuna siasa. Kuna jamaa alisema, mwanasiasa anapohutubia umati mkubwa yeye huwa anaona mbuzi, ng'ombe na paka na sio watu. Ndio maana hata akisema atawajaza mapesa mkimchagua, hakuna anayemshtukia. Hicho ndicho alichokwenda kukifanya profesa wa chuo kikuu. Huko kwenye siasa, Profesa Saitoti alivuna utajiri wa mali na maadui hadi kumlisha sumu ili wamuue, lakini akapona kwa neema ya Mungu, akaapa kutokula hovyo ili asife kwa sumu. Akaja kufa kwa ajali ya ndege kwa sababu Mungu alisema, asipoulinda mji wa ulindao wafanyakazi bure. Raisi akatangaza siku 3 za maombolezo. Kisha faili la Profesa Saitoti likafungwa. Hadi leo naongea, sijasikia mtu kunyongwa kwa kumuua profesa, maana ajali ile ilipangwa kabisa. Mie namlaumu Moi kumtoa chuoni profesa wetu na kumuingiza kwenye siasa, akaishia kuchafuka na kupoteza maisha. Akaonja asali, akanogewa na kutaka kuchonga mzinga kabisa, wakamuua. Tatizo alipewa wizara ya fedha, lakini pamoja na kusoma kwake hesabu ikamshinda na kujikuta kwenye orodha mafisadi wakubwa nchini. Wasomi tukaulizana imekuwaje mwanafalsafa kuchemka namna ile. Maana Pilato alituaminisha kwamba kiongozi mzuri anatakiwa kuwa mwanafalsafa, yani mtu mwenye akili nyingi kama Saitoti, anaifanya kazi ya kufundisha wajinga hadi kuwa werevu. Yawezekana hujanielewa, hasa kama ni mtu unayejua mambo machache sana kuhusu Afrika. Ni kwamba wakati Profesa Saitoti ni waziri wa fedha miaka 90 hadi 93, serikali kupitia wizara yake ya fedha ilipoteza dola za Kimarekani milioni 600 kwa kuilipa kampuni ya Goldensberg International kwa usafirishaji wa dhahabu hewa, na pesa hiyo waliishia kugawana wanasiasa katika serikali ya Moi. Wakati wakivutana katika kulipa pesa hiyo, profesa alipewa sumu akaenda kuugulia nyumbani, alivyorudi akakuta dili limekwisha. Nani alimpa sumu? Anajua Mungu. Mimi nachojua ni kwamba sumu aliyopewa ilikuwa hatari sana. Angekuwa mbuzi basi profesa angesha kufa kitambo. Badala yake walimtoa hospitali na kwenda kutibiwa nyumbani kwa sababu nyumbani kulikuwa na huduma bora kuliko serikalini. Sisi kwetu ukiona mtu anatolewa hospitali kwenda home, ujue anaenda kufa. Alivopona, Moi alisema anawajua waliompa sumu makamu wake, ni wale waliomuua Dr. Ouko. Lakini baadaye rais alikana haraka ati hawajui, na wakati neno likisha toka mdomoni huwa alirudi. Hiyo ndiyo nguvu ya ukweli. Siku zote una tabia ya kuwasumbua wanaopuuza. Nyerere aliwahi kusema kupitia kwenye kitabu chake cha Tujisahihishe kwamba siku zote ukweli una tabia kujilipiza kisasi, hasa ukiudharau. Saitoti alirudi kazini, ameshalainika kama mkate kwenye chai. Akashikana mikono na mashetani kuhalalisha pesa ya walalahoi kuliwa pasipo kuifanyia kazi. Nakumbuka hata siku ya kusoma bajeti ya wizara yake Juni 7 mwaka 1990. Hoja kupitisha malipo hewa ilikuwa miongoni mwa mipango ya wizara yake. Profesa akaingia kwenye orodha ya matajiri wakubwa katika serikali ya Moi. Hilo ni doa kubwa. Tangu siku hiyo, mzimu wa Goldensberg ulimsumbua sana Profesa Saitoti. Kila alivyokikaribia kiti cha urais mpaka kufa hajakikalia. Kulikuwa na kila dalili za kukalia urais baada ya Moi, maana alikuwa na kila sifa. Sasa kwa sababu Raila Odinga naye aliutaka urais, akaamua kumwaga mchanga kwenye kitumbua cha Saitoti pale alipokumbushia issue ya Goldensberg. Ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka 1999. Odinga alimshtaki Saitoti ili afungwe abaki mwenyewe kwenye ulingo. Miezi mitatu baada ya Saitoti kula shavu la makamu wa rais, Aprili 3 mwaka 1999, Otieno Kajwang', mshikaji wake Raila, akapeleka hoja binafsi bungeni ya kutokuwa na imani na Vice President Saitoti kwa tuhuma za Goldensberg.
Hata hivyo Saitoti alichomoka. So unajua mabunge yetu tena, kama una shekeli unaweza hata kuwaambia haya wabunge wote laleni, ni watandike viboko, na kweli wakalala. Basi bwana, Machi 18 mwaka 2002, KANU iliungana na chama cha Raila Odinga. Matumaini ya Raila yakawa makubwa sana, maana alijua anakwenda kula urais. Kitendo hicho kilimdisappoint sana Saitoti na kuona safari ya Ikulu kuota nyasi. Siku chache kabla uchaguzi, Saitoti akiamini yeye ndo anakwenda kurithi kiti, hakuamini macho yake jina lake lilivyokatwa. Akaamua kumvaa Rais Moi. Moi akamkaripia kwa ukali. Kimya. Kama jina lako halimo, halimo basi natosha. Wajumbe wanasema ilikuwa mara ya kwanza kumwona Profesa Saitoti akilalamika. Siku zote alikuwa kijana mpole na mtii kwa rais na chama, lakini siku hiyo walishangaa. Nikawaambia msishangae, maana ukitaka kujua ukali wa mlevi kilabuni, mwaga pombe yake. KANU walimwaga pombe ya Saitoti, akawaka. Profesa alivurugwa kweli kweli, maana hiyo asubuhi alishawaaminisha wajumbe yeye ndo next president kabla hata tujaona moshi. Mchana alitoa speech iliyojaa kuonyesha profesa kapaniki. Nafahamu wengi wenu mlipenda mimi nigombee, au sio? Kuna wakati taifa ni bora zaidi ya mtu. Siku moja mtanielewa. Na kweli baada uchaguzi walimuelewa, maana KANU na kipenzi cha Moi walipigwa chini, Mwai Kibaki akachukua nchi. Saitoti kilichomponza ni ukabila kama alivyoambiwa na Moi mwenyewe. Moi alimwambia Saitoti live, hufai kuwa rais wa nchi hii kwa sababu ya kuchanganya makabila. Mara Masai, mara Kikuyu. Utatupa shida kutunadi. Badala yake akasema Uhuru Kenyatta ndo anatosha kuwa rais kwa sababu ni pure Mkikuyu na baba yake ana jina kubwa. Ukabila ukamdhulumu haki Saitoti. Na Kenya kwa ukabila acha kabisa. Ni kansa ya taifa. Sijui watafanyaje kuumaliza. Kwa jinsi picha ninavyoiona, kuna makabila hawatakuja kukaa Ikulu walai. Lawama.